Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa Agosti 20, 2023 katika uwanja wa Uhuru uliopo mkoani Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu unakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vimeweza kufanya vizuri katika mechi zao za kwanza katika msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Basi Simba walishinda 4-2 na kuweza kuondoka na alama tatu ugenini. Lakini Simba Sports Club wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji Football Club ambao kwa upande mwingine wao wamecheza mchezo mmoja na kuweza kushinda goli 2-1. Kwa hiyo tunaona Dodoma Jiji wao wapo katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, timu hizi zimekutana mara saba katika michuano tofauti. Katika mara saba hizi ambazo Simba sambamba na Dodoma Jiji wameweza kukutana, basi Simba ameshinda mara zote, huku Dodoma Jiji haijawahi kutoa sare wala kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, mara ya mwisho kukutana timu hizi ziliweza kukutana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2023, mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Jean Othos Baleke. Ni bao lake la kwanza ambalo aliweza kulifunga akisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Baleke anakwenda kuwafesi ama kuwakutana na Dodoma Jiji kwa mara nyingine tena. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Dodoma Jiji Football Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Dodoma Jiji, kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa pili, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba kwa sasa bado kikosi chao kina wachezaji ambao wana majeraha. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana, na hili ni pigo zito ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni golikipa Aishi Manula ambaye bado anauguza majeraha yake. Mchezaji wa pili ambaye huu ni pengo kweli kweli, basi ni beki wa katikati Henock Inonga Baka Varane, mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea klabu ya DC Motema Pembe ya pale nchini Kongo. Mchezaji huyu tunaona anacheza katika eneo la beki wa ulinzi. Tunashuhudia katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Simba waliweza kuruhusu magoli mawili dhidi ya Mtibwa Sugar licha ya kushinda mabao manne, lakini kwa upande wa kocha Robertinho aliweza kusema kwamba kukosekana kwa Henock Inonga Baka Varane ndiko ambapo kumeweza kuikosti klabu ya soka ya Simba kuweza kuruhusu goli nyingi. Kwa hiyo tunaona tena Henock Inonga Baka Varane anakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, ni kutokana mchezaji huyu kuumia bega katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini mchezaji mwingine wa Wekundu wa Msimbazi ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Kramo Aubin. Kramo Aubin ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine majeraha yanamuandama, ndiyo maana tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu mpaka sasa tunavyoongea hajaweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa amesajiliwa katika dirisha kubwa. Kwa hiyo uongozi umeweza kuthibitisha kwamba Kramo Aubin atakwenda kukosekana katika mchezo huu.
Wachezaji wengine ambao watakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni Jimson Mwanuke, bila kumsahau golikipa anayefahamika kwa jina la Ayubu Lakred. Golikipa huyu bado hajapata vibali vya kuweza kuitumikia Simba, lakini kwa sasa Simba wapo katika kuharakisha kwamba golikipa huyu anapata vibali ili aweze kwenda kuziba ile nafasi ya golikipa Aishi Manula. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Shabani Idi Chilunda ambaye amesajiliwa, hizi ni kwa sababu ya kiufundi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.